Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea katika kwa leo ya tatu kutoa darsa za aqwal alhukama, kauli za watu wenye hikma. Katika kauli nyingi sana tulikuwa tushazitoa darsa hizi nyuma, lakini sasa ili wapate faida wengine pia na wapate kuboresha imani zao, kwa sababu kauli hizi zinazidisha imani. Lakini leo tulifanya kitu kimoja asubuhi, kwamba mara moja moja kabla ya darsa tutakuwa tunakumbushana baadhi ya mambo. Kama nini? Leo asubuhi tumesema dua moja nzuri aliyoomba Yaqub kwa ajili ya wanawe wawili, mmoja na Yusuf ambaye watoto walimtia katika kisima, akasema ameliwa na mbwa mwitu. Lakini mtoto wa pili akaambiwa lazima watupe mtoto ili tupewe na ngamia mwingine chakula zaidi, tukaenda Misri. Akasema nataka nikuaminini na huyu wa pili kama nilivyokuaminini kwa Yusuf mkampoteza. Lakini yeye akasema kauli muhimu sana ambayo anatufunza Yaqub alayhi salam, kauli fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Kauli hii kasema katika aya 64 sura Yusuf, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, Allah ni mbora kuhifadhi na yeye mwingi wa rehema. Kama tutasema hivi wallahu khairun hafidha huwa arhamur rahimin, basi tutakuwa tunaomba hifadhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mbora kukuhifadhi na kuhifadhi kwake kumejaa rehema ndani yake. Kwa hivyo tuongeze dua hii katika kuomba kwetu kwa kusema fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin.
Inasema Allah.
Katika aqwal za hukama tutaanza kwa kauli ya Imam Sha'rawi rahmatullah alayhi, anasema katika aqwali nyingi za hikma ambazo siku za nyuma tumezieleza zaidi ya kauli 300 za Sheikh Sha'rawi, na hii moja tunaielezea leo. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, anasema tara biimanika ma ta'jizu ainuka an tarah. Hadhihi hiya ar-ru'yatu al-imaniyya wa hiya asdaqu min ru'yati al-ain, lianna al-ain qad takhda'u sahibuha walakin القلب قلب المؤمن لا يخدع صاحبها أبدا. Na maneno haya maana yake nini? Anasema tara biimanika ma tajizu ainuka an tarahu, unaona mambo kwa imani yako ilivyokuwa kubwa, basi unaona mambo ambayo macho yako yanashindwa kuona. Macho hayaoni, lakini moyo uliokuwa na imani kubwa unaona mambo haya. Kwa hivyo na nyoyo zinaona, na kuona kwake bora kuliko macho. Kwa hivyo anasema kwa imani yako ikiwa kubwa unaona mambo macho hayaoni. Akasema hadhihi arru'yatu al-imaniya, huko ndiko kuona kwa imani, sio kuona kwa hivi, kuona kwa imani, mtazamo wa imani. Wa hiya asdaqu min ru'yati al-ain, na kuona kwa imani na moyo wako kunasaidikisha mambo na ukweli zaidi kuliko jicho linavyoona, kuliko jicho linavyoona. Kwa nini anasema liana al-ain qad takhda'u sahibaha, huenda jicho likamhadaa Mwenye kutazama, mwenye macho yake yakamhadaa, maana kuna kiini macho, kuna mambo ya kudanganya mengi, eh? Naam, wazungu wanasema seeing is believing, kuona ndo kuamini, lakini si daima kuona. Unaweza ukahadaiwa hivi, unaona kitu kumbe uongo, eh? Unadanganywa tu, kafanya ujanja kidogo hivi, kafanya mikono harakati haraka, alafu kisha akakubabaisha, umeona jambo kumbe sivyo vile. Kwa hivyo wakati mwingine jicho linaweza likakuhadaa, likamhadaa sahibuha, mwenye jicho hilo, walakin alqalb almu'min, moyo wa yule mu'min, la yakhdau sahibuha abadan, hawezi kumhadaa moyo kabisa. Hii moja katika hikma leo tulikuwa tukisoma inshallah, na sasa hivi tutatizama hikma nyingine. Sayyidina Ali karamallahu wajha anasema, Ali ibn Abi Talib ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anasema, man i'tamada ala an-nas, man i'tamada ala an-nas mal, wa man i'tamada ala malihi qall, wa man i'tamada ala sultanihi zal, faman i'tamada ala Allah fala malla wala qalla wala zalla. حلو، أنا mazuri. Naam. Man i'tamada ala an-nas malla, wa man i'tamada ala malihi qalla, wa man i'tamada ala sultanihi zalla, wa man i'tamada ala Allah fala malla wala qalla wala zalla. Na maana maneno haya Sayyidina Ali ibn Abi Talib anatuambia kwamba yeyote yule man i'tamada ala an-nas, mwenye kutegemea watu sana, basi anachoka. Yeye anachoka kwa watu au watu wanachoka naye. Malla yamili, yani anakuwa boring tena mwisho. Kwa hivyo watu hawamtoshelezi hata kidogo. Man i'tamada ala nas malla, kwa hivyo anachoka mwenyewe. Wa man i'tamada an malihi, na yule mwenye kutegemea mali yake tu, basi qalla, mali ile hupungua, huenda kaondokea patupu baadaye mali. Qalla, hupungua, huwa qalil. Wa man i'tamada ala sultanihi, na yule anayetegemea ufalme wake, ukubwa wake, cheo chake, zalla, basi humuondoka ile ikaondoka, akapoteza. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, mali yangu haijanisaidia kitu, ufalme wangu, utukufu wangu, amri zangu zimeangamia, zimepotea. Kwa hivyo man i'tamada ala sultanihi, hatabakia siku zote mwenye nguvu, lazima aondoke kwenye nguvu hizi aje mwingine. Kwa hivyo hivi ndio dunia. Huenda mtu akapanda juu na baadaye akashuka, habaki huko huko juu maisha. Waman i'tamada ala Allah, je, yule anayemtegemea Allah, anayemtegemea Allah anasema fala malla wala qalla wala zal, hachoki wala hapati tabu wala hapungukiwi na rehma zinazoteremka kutoka kwa Mola. Maisha yanakuwa katika rahmati za Allah, na kwa hivyo pia wala nguvu zake hazipotei kwa sababu anategemea, ndipo anapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kauli ya Sayyidina Ali. Na kadhalika Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano katika makhulafa ar-rashidin, khalifa aliongoka. Umar ibn Abdul Aziz anaambia watu wenye kupenda dunia, anaambia wale watu ambao wako mbali na dini na wameshughulishwa na dunia, alhaakum takathur hatta zurtum almaqabir, imeshughulishwa na kukusanya na kuhifadhi na kutaka ufalme na kutaka mali na kutaka ukubwa na kutaka kutajirika na kutaka starehe za dunia. Anaambia ya ahla dunia, ya ahla dunia innakum lam tukhlaqu lilfana wa innama khuliqtum lilabad walbaqa wa innama tunqaluna min darin ila dar. Anawatanabahisha na kuwahadharisha na kuamsha waliolala kwa kuambia, ya ahla dunia, enyi mnashughulisha na dunia tu, mnashughulishwa na dunia, hamwitaki akhera wala kujishughulisha kwa kutakarab kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ya ahla dunia, enyi watu wa dunia, watu wenye kupenda dunia, watu wasiotaka dini, wanaambiwa innakum lam tukhlaqu lilfana, hamjaumbwa kwa sababu ya kuteketea na kumalizika basi, abadan.
Binadamu kaumbwa kwa sababu basi ikifika wakati wake afya ziko ndio basi amekwisha. La, hamjaumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumalizika muda wako wa kuishi abadan. Innakum lam tukhlaqu lilfana, hamjaumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya muda fulani alafu kisha mkapotea mkatoweka abadan. Wa innama khuliqtum lilabadi walbaqa, mmeumbwa kwa sababu ya kuishi milele na kubakia milele. Yani dunia njia kupita njia tu. Inama tunqaluna min darin ila dar, tunqaluna, basi mnapitishwa tu, mnahamishwa kutoka nyumba ya dunia ila dar, kwenda nyumba ya akhera. Kwa hivyo mmeumbwa kwa ajili ya pepo, mkae milele starehe, au mnaitaka nyinyi moto, mkae katika moto daima milele kwenye adhabu. Hamjaumbwa kwa ajili ya dunia, dunia pita njia tu. Wama hayatu dunia illa mata'ul ghurur, bas ni manufaa na starehe za udanganyifu tu. Kwa hivyo mmeumbwa kwa ajili ya akhera. Muda mfupi hii mnaishi katika dar hii, nyumba hii, nyumba ya mtihani tu, min dar ibtila wa dar imtihan. Lakini hasa huko unakokwenda, fa inna ad-dar al-akhirah la hiya al-hayawan. Hayawan si mnyama, lugha yetu ya kisasa. Hayawan ndio yale maisha hasa ya kuishi ya milele, ya starehe hali ya juu, ya kila kitu. Hakuna kwenda choni, hakuna kuchoka, hakuna kuumia, hakuna kwenda hospitali, hakuna maoperation, hakuna chote huko. Huko tena dar nini? Dar albaqa, ad-dar lilabad walbaqa. Kwa hivyo hili ni zinduo la kumzindua mtu, kama alivyosema Umar ibn Abdul Aziz kwamba fanya kila kitu kwa ajili ya akhira yako. Hikma nyingine aliulizwa bibi moja, bwana mmoja mtu mzima, anaulizwa hii hikma, huyu bwana anasema hikmatun ajabatni, nimeipenda sana hikma hii. Anasema suila ajuz, ameulizwa mtu mmoja mtu mzima, ma tadhunnu an-nas yaquluna fika, ma tadhunnuna an-nas yaquluna fik, qala inni mayitun wa innahum lamayitun. Anasema wa anni liwahdi muhasabun wa annahum liwahduhum muhasabun fama li wama yaqulun. Naam, haya maneno mazito. Anasema, anaambiwa wewe, anamuuliza ma tadhunnu annasa yaquluna fika, wewe unafikiri watu wanasema nini juu yako kuhusu wewe? Unajua nini wanachokuzungumza watu wewe? Kwa jawabu yake anasema inni mayitun wa innahum lamayitun, mimi nitakufa na wao watakufa. Kila mmoja ahesabu kwamba anaishi tu, lakini mauti yanamsubiri. Innaka mayitun wa innahum lamayitun, kama ilivyokuja katika aya. Kwa hivyo akasema mimi maiti na wao wanaosema mimi na wao pia watakufa. Wa anni, na kwamba mimi liwahdi muhasabun, nitapohesabiwa nitahesabiwa peke yangu. Wacha nichunge yale ninayosema mimi, nijitizame vizuri. Na wao wa annahum liwahduhum muhasabun, na wao watahesabiwa peke yao, waseme wanavyotaka juu yangu mimi, watahesabiwa. Kwa mimi muhimu nijichunge yale ninayosema mimi tu, nisije nikakosea ikawa hesabu yangu ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, wao watahesabiwa na wanachokisema, mimi nitahesabiwa ninachokisema, mimi nijichunge yale maneno yangu ninayosema, na wao waseme watakayo, kwa sababu sina haja nayo wala sitaki kusikia. Famali wama yaqulun, natakia nini na wanayosema? Famali wama yaqulun, natakia nini na yale wanayosema. Naam. Alafu katika hikma hii moja pia muhimu sana, anasema la ubali asbahtu ala ma uhibbu au ala ma akrahu lianni la adri alkhair fima uhib au fima akrah. Anasema la ubali asbahtu ala ma uhibbu au ala ma akrah lianni la adri alkhair fima ahab au fima akrah.
Na maana ya maneno haya ni kwamba la ubali, mimi sibali wala sijali wala si muhimu kwangu. Ala ma uhibbu ubali, asbahtu ala ma uhibbu au ala ma akrah, ikiwa nimeamka asubuhi nimeamkia yale mambo ninayopenda au nimeamkia yale mambo ambayo siyapendi nayachukia, sijali. Nalochukia nalipokea kwa subra, nalopenda nalifurahikia kwa shukrani, sijali. Napoamka nikapambana na yale ninayopenda, siku nyingine utaamka utapambana na yale unayochukia, Inakuja, hayo ndio maisha yalivyo, Uko katika raha na taabu. Kwa hiyo sijali mimi ikiwa naamka asubuhi Mwenyezi Mungu amenijalia nipambane na yale ninayopenda, nitafurahi, nitashukuru. Nimeamka asubuhi nimepambana na yale ambayo yakrahu, nayachukia, nitasema alhamdulillah, nisubiri nishukuru. Anasema kwa nini? Kwa nini kwamba hajali ikiwa hivyo hivi? Anasema lianni, kwa sababu mimi la adri alkhair, sijui hiyo khairi iko upande gani, fima uhibbu au fima akrah, hal khairi iko katika yale ninayopenda au khairi iko katika yale ninayochukia ambayo ninapambana nayo, sijui mimi nataka lenye khairi tu, pengine ile lenye nilichukia ndo la khairi na mimi. Kwa hiyo kwa nini nijali? Kwa nini nimekosa lile nililopenda? Ulilopenda sema alhamdulillah, shukuru. Lile nilichukia limekuja, subiri, useme fallah, Mwenyezi Mungu akupe sabr, yaj'aluka min as-sabirin. Kwa hivyo hii hikma kweli, hujui wakati gani utapambana na mambo ya kukuchumia thawabu au mambo ya kuchumia dhambi. Chochote kile unachokupambana nalo, pambana nalo kwa imani iliyo sahihi. Pambana nalo kwa imani iliyo sahihi. Imani iliyo sahihi inataka jambo lolote la tabu na mashaka uwe na subra juu yake, na ihtasib ala Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa thawabu yake. Na ilikuwa la furaha, usivuke mipaka katika kufurahi, bali uwe na furaha na shukrani ifuatie juu ya furaha ile. Naam. Anasema kauli hii Umar ibn Abdul Aziz pia katika makhalifa walioongoka Khulafa Rashidin, huyu khalifa tu Umar ibn Abdul Aziz wa tano anasema as-sudur khazainul asrar, as-sudur khazainul asrar والشفاه أقفالها والألسن مفاتيحها فليحفظ كل امرئ مفتاح سره. الصدور خزائن الأسرار، الصدور خزائن الأسرار، والشفاه أقفالها والألسن مفاتيحها فليحفظ كل امرئ مفتاح سره. Hivi ndivyo alivyosema Umar ibn Abdul Aziz. Na maana maneno haya kataja mambo matatu. Kataja moja kifua, as-sudur vifua, akataja la pili ashafa, ashafatain ndio nini? Midomo miwili juu chini, walisanu wa shafatain washafa lips, midomo yako miwili. Anasema as-sudur khazain al-asrar, kifua hichi ndio store kubwa ya kuficha siri zako. Siri zako zote ziko wapi? Ziko katamu sir, naam, ficha kabisa siri zako, zizuie kabisa sitoke, sije katoka ikamfikia mtu adui yako akatumia ile siri yako kwa kuudhi baadaye akatumia dhidi yako. Anasema as-sudur, vifua, khazain ndo hazina nini za siri zako, khazain asrar. Akasema washafaa, na mdomo wako wa juu na chini, lips. Washafaa aqfaluha, zikitaka kutoka napambana na mlango hapa, mlango wa kushoto na kulia, mlango wa juu na chini. Sasa basi ndani ya mlango huu shafaa kuna lisan, wal alsun, na ndimi, mafatihuha, ndo funguo zake, funguo za kufungulia mlango huu wa lips, mdomo, wakatoka nje ulimi huu ukatoa siri zilizofichika na ya kifua. Mshakula sana ndugu yangu, Ziache zizuilike humu ndani, zifiche, Funga kufuli yako uzuri, mdomo wako, uzuie ulimi wako, iyaka hadha lisan, ulimi huu unapeleka watu wengi katika moto. Kwa hivyo falyahfadh kullu mri'in miftaha sirrihi, au hifadhi au zuie uzuri kila mmoja funguo za siri zake. Yani azini funguo za siri zake na kitu gani? Ulimi, azuie miftah sirri. Kifua kinatoa maneno, ufunguo uko wapi? Kwenye ulimi. Anataka kutoka kakuta mdomo umebana, umefunga, hataki kusema, hajaruhusu. Hiyo ndio imani inavyotaka kwamba kifua chako kiwe ndio kenye kuzuia hazina siri zako, kanazo siri zako zisije zikakutoka zikawa dhidi yako baadaye siri zako. Wakati mwingine si kila siri uliokuwa nayo inataka kutolewa kwa watu wengine. Watu wanakufa na siri zao bila kusema. Hifadhi, kwa sababu siri ile ikitoka pengine inakutumia thawabu, inakutumia dhambi ndani yake. Kuhusu habari ya watu fulani wataka kuzungumza, haya unakuwa unasema. Kwa hivyo siri yako izuie, funga kufuli wako, mdomo wako, usipe fursa ufunguo wako, ulimi wako, kufungua mdomo ukatoa maneno haya. Naam, tamaliza sasa hivi moja inshallah. Anasema Umar ibn Abdul Aziz, na leo zake nyingi leo, Khalifa tu Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, anasema al-amwatu mahbusuna fi quburihim nadimuna ala ma farratu. Al-amwat mahbusuna fi quburihim nadimuna ala ma farratu, wal ahya'u fi dunya yaqtatiluna ala ma nadima alayhi ahli al-qubur, ala ندم عليه أهل القبور، على ما ندم عليه أهل القبور، فلا هؤلاء إلى هؤلاء يرجعون ولا هؤلاء بهؤلاء معتبرون. نسأل الله حسن الخاتمة، نسأل الله حسن الخاتمة. Anasema Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, al-amwat, wafu waliokufa, mahbusuna, wako katika jela, fi kuburihim, majela makaburi yao, pigwa pingu kabisa na milango yote imefungwa. Anaweza kutoka mtu aliyekufa? Hawezi kutoka. Kwa hivyo mahbusuna, wamefungwa katika habs, katika kifungo cha maisha mpaka siku ya Kiyama. Al-amwatu mahbusuna, wafu waliokufa wamefungwa, fi kuburihim, katika makaburi yao, nadimuna, na ilhali wakiwa katika hali ya kujuta, nadimuna ala ma farratu, wanajuta kwa yale waliofanya kupindukia mipaka katika kumasi Mwenyezi Mungu. Wanajuta, hawajatumia fursa ya kuomba tauba wakarudi kwa Mola wao. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, walipindukia mipaka, asrafu ala anfusihim yani farratu, wamefanya wamefurutu ada, wamepindukia mipaka wakafanya maasi, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu kabisa. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim, mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rejeni kwa Mola wenu, salimu amri kwake, tubu, rudi kabisa, acha kufanya maasi. Min qabli an yatiyakum aladhabu thumma la tunsarun, ikikujieni adhabu mpate kunusuriwa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum aladhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Rudini kwa Mola wenu, isije kakujieni ghafla mauti na nyinyi muhisi. Antakula ya nafs ya hasrata, atasema mtu oh, majuto yangu, ya hasrata ala ma farattu, ndio mafarata, ala ma farattu fi jambillah, majuto yangu kwa kule kupindukia mipaka, kufanya maasi, kumuasi Mwenyezi Mungu.
Wa in kuntu la min sakhirin, nikifanya maskhara tu. Sasa hivi niko makaburi, niko katika kaburi langu, katika kuburihim nadimuna ala ma farratu, wanajuta kwa wale kupindukia mipaka katika kufanya maasi. Wal ahya, na wale waliokuwa hai wako juu ya ardhi. Wal ahya fi dunya, wako duniani wanafanya nini? Yaktatiluna ala ma nadima alayhi ahlu alqubur, wanakaa wakipigania, kila mmoja anataka yale yale ambayo sasa ndio wanajutia kule chini ya kaburi. Hawa ndio wanaogombania wa duniani katika nini? Kufurutu na kupindukia mipaka na kufanya maasi. Ahli dunya alahya, wanaokuwa hai fi dunya, yaktatiluna, wanapigana na kunyang'anyana nini? Kwa kufanya naye atafanya maasi zaidi. Yaktatiluna ala ma nadima alayhi ahli alqubur, yale ambao wanaojuta walikuwa ndani ya makaburi, wao ndio wanayataka hawa walikuwa hai. Fala haulai ila haulai yarjiun, la wale waliokufa hawezi kurudi kwa hawa waliokuwa hai, wala haulai bihaulai mu'tabirun, wala waliokuwa hai hawezi kuchukua ibra na funzo kutokana na wale waliokufa. Kwa hivyo watu wanaendelea tu katika maasi, katika maasi, lakini sisi tumuombe Allah, nasallallahu husna al-khatima. Allahumma nas'aluka husna al-khatima wal qabul, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nasser mkono.